Kwanza pongezi kwa ushindi wa mchezo wa leo na ukiwa miongoni mwa wachezaji waliobahatika kufunga goli.
Asante sana.
Umekuwa umecheza vizuri zaidi. Watu wengi wanadhani labda ni kwa sababu ulikuwa unakwenda kukutana na timu yako ya zamani. Kwanza tuambie performance yako leo, ulikuwa umeipanga ama imekuja tu kutokana na ukubwa wa timu uliokwenda kucheza nayo?
Kikubwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kucheza vizuri na kuweza kufunga leo. Kikubwa performance yangu inatokana na maelekezo ya kocha wangu. Sababu kocha ananiambia nisikae na mpira sana, nicheze kwa maelekezo. Kwa hiyo nilipocheza jinsi kocha alivyonielekeza nikajikuta nacheza vizuri zaidi.
Performance ya wachezaji wenzako mmewashinda wapi hasa Yanga leo kwenye mchezo na kuwafunga goli tatu bila hata kurudisha hata moja?
Kikubwa wachezaji wa Yanga wengi ni wana experience. Sema sisi bahati nzuri tulipata nafasi mapema tukazitumia mapema ndipo tulipowachanganya.
Ulikuwa na kazi ngumu sana mbele ya Boxer na wakati mwingine ulionekana kumshinda zaidi. Ni kwa sababu unamfahamu, mlikuwa under 20 wakati huo wote.
Boxer kikubwa Boxer jinsi anavyocheza ndio jinsi ninavyocheza mimi. Hiyo tofauti wa namba tu, yeye beki mimi forward. Kikubwa kitu ambacho nilichokuwa natumia namwangalia kipinda kipanda mimi simfuati. Akishaenda mimi napiga mpira mirefu ndio maana nakuwa mara kwa mara nilikuwa namwacha.
Ulifanyia kazi hilo kabla ya kucheza kwenye mchezo?
Kikubwa ni maelekezo tu. Hayo yote nimefanya kwa sababu ya maelekezo ya mwalimu wangu.
Yanga wamekoma wapi leo?
Mimi nafikiri walijua Kagera ni timu rahisi, watapata makao, walikuwa wamejamini zaidi. Ni hicho tu. Kikweli nimefurahi sana kwa sababu nimeongeza kitu katika magoli yangu, kwa sababu mipango yangu ya msimu huu ni kugombania kiatu. Kwa hiyo kufunga kwa leo imeongeza chachu ya kuongeza morali kwangu mimi kufunga zaidi.